Nidhamu na uadilifu wa viongozi kwa matendo na tabia zao. Viongozi wa CCM wanatarajiwa kuwa wasikivu kwa wananchi, kuwa watii wa katiba ya chama, kuhudhuria vikao na wakikaa kwenye vikao kutunza siri za vikao. Wa CCM wanaofanya siasa kwenye mitandao, hao sio viongozi wa CCM. Mitandao si sehemu ya katiba ya CCM. Shida zetu, matatizo yetu, mipango yetu inajadiliwa kwenye vikao, na vikao vimetajwa kwenye katiba. Hakuna kikao kinachoitwa mitandao ya WhatsApp au Facebook. Lakini kipimo kingine cha nidhamu ni viongozi wao kwa wao kupendana na kuheshimiana. Kiongozi wa CCM mwenye nidhamu hapaswi kufanya fitna dhidi ya mwenzake. Anapaswa kusema ukweli. Hapaswi kuwa na marafiki ambao wanafitinisha watu. Na kwa kweli kiongozi wa CCM hapaswi kutumia pesa kutafuta madaraka. Rais Shein si mla rushwa, na Ikulu ya Zanzibar iko salama chini yake. Rais Magufuli si mla rushwa, na Ikulu ya Jamhuri ya Muungano iko salama chini yake. Bashiru sio mla rushwa, na ofisi ya makao makuu ya chama iko salama chini yake. Sasa nani mwingine anayeweza kupitapita na kutoa rushwa akihonga kutafuta uongozi? Tabia ya uongo, fitna, rushwa, makundi, kudharauliana, kufitiniana imetudhoofisha kama chama. Tunataka kujenga chama chenye nidhamu. Na nasema haya kwa ushahidi kwamba watu wasio na nidhamu na uadilifu bado tunao ndani ya CCM.